Bana, kwenye kali za sports kwa siku ya leo hapa Dream TV kupitia Dream Online TV na Manoni MJ, tunakusogezea taarifa hii ambayo inahusiana na uongozi wa klabu ya Azam FC kumalizana na kocha DABO, kocha ambaye alikuwa akiitumikia klabu hiyo ya Azam FC. Taarifa rasmi ambayo imetolewa siku ya leo na bodi ya wakurugenzi inasema ya kwamba bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Yusuf DABO wamefikia makubaliano ya pande mbili ya kutoendelea kufanya kazi pamoja kuanzia leo Septemba 3 mwaka 2024. DABO aliyehudumu kwenye klabu hii kwa kipindi cha mwaka mmoja anaondoka na wasaidizi wake wa bench la ufundi aliyokuja nao. Klabu pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru DABO kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote alichokuwa nasi, na tunamtakia kila laheri huko aendako. Aidha, wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, programu za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zetu za vijana. So taarifa hii imetolewa na management ya Azam Football Club Septemba 3 mwaka 2024. Hii ndio taarifa ambayo tumeipata sasa hivi kwenye dawati letu la sports hapa Dream Online TV, na of course hivi ndivyo ambavyo kocha DABO ameweza kuachana na timu ya Azam FC kwa siku ya leo. Ameondoka yeye pamoja na benchi lake zima la ufundi, lakini majukumu ya timu kwa sasa yatakuwa chini ya makocha wa timu za vijana za Azam FC. Ndivyo ilivyo hivi kwenye uongozi wa klabu ya Azam baada ya kuachana na DABO, na hii inatokana pia na kuwepo na mwendelezo wa matokeo mabaya kwa timu hii ya Azam FC kwa hivi sasa, hasa katika baada ya kuwa imetolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka 2024 mwaka 2025. Imekuwa pia ni msimu mbaya wa uliopita baada ya kocha DABO kutofanya vizuri kwenye michuano mbalimbali, lakini katika ligi kuu ya Tanzania bara walimaliza kwenye nafasi ya pili, ila kwa sasa kutokana na hiki ambacho kimeendelea ama kutokana na hiki ambacho kinaendelea, Azam FC kuwa na mwendelezo kupata matokeo ambayo hayaridhishi, Azam imeamua kuachana na kocha DABO. Lilivyo hivi kwenye anga la sports kwenye kodi za 255 kwa siku hii hapa ya leo, habari kubwa ndio hiyo ya Azam kuachana na kocha wake, kocha mkuu wa Azam FC pamoja na benchi lake lote ambalo alikuja nalo kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Azam FC. Kwa sasa Azam haina kocha mkuu na majukumu yote tayari yameshakabidhiwa kwenye kwa makocha ambao wanafundisha timu za vijana na vitu kama hivi hapo. Hii ni Dream Online TV, mimi naitwa Manoni. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini usiache kule X tunatumia Dream TV, lakini pia Instagram ni Dream TV. Until next time, hapa hapa Dream TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, bila kusahau pia kucomment, kuacha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kuachia maoni ama kwenye sehemu ya kuandikia maoni.